Maana ya sadaka. Sasa nakufundisha maana ya kupeleka kitu madhabahuni. Haleluya. Tena kitu kilicho safi kilichogusa moyo wako mpaka kikagusa moyo wa Mungu. Au sikie hiyo harufu, aseme hakika mtoto huyu amenifurahisha, hata kama katika mwili wake kulikuwa kuna madhabahu mengine, kama kulikuwa kuna roho nyingine ya laana, ya mikosi, ya ulevi, ya usharati, ya kutokuendelea, wakianzisha huduma inaenda inakufa. Wajua, wacha nikwambie, usifikiri ukiwa na huduma unasema unamtumikia Bwana, usifikiri shetani hawezi kuua huduma. Nani anasema shetani hauna huduma? Kwani wangapi umeona mtu alikuwa anaongozwa na roho vizuri na sasa hii hata kumwambia mambo ya kanisani anakwambia wewe chungana na mimi. Wewe unielewe. Kinachoua yeye kitu ni ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe nikuulize, Nuhu alipomchinjia Bwana ni pale ambapo walioambiwa wapande kwa hiyo safina. Si waliondolewa mahali pengine? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tena pale mahali walienda mahali pazuri zaidi. Kama kuna mtu ulimwambia achana na mimi hakusikia, ndio kumfurahisha Mungu. Tumesikia mama kuna watu wake walikufa. Sasa huyo wako anafanya nini? Sasa tupatie nafasi. Eh? Yaani surely ufurahishe Mungu. Wajua Nuhu alikufa na miaka mingapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mfurahishe Mungu. Kuna wengine hata hawakuja leo kwa sababu walijua ni leo ni wakati wa kujiunganisha. Si unaona hata watu wengine hawakuja. Alafu wakija wakisikia mwenzao anashuhudia. Amen. Ndio yani ufitinaji namba moja. Hiyo kanisa hata akisikia kuna ibada ya kitu fulani. Na yeye Roho wa Mungu anakutoroka namna hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amen. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Wewe ukimfurahisha Mungu, ukumbuke mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako pamoja na Mungu. Lakini huyu anayekujengea yeye madhabahu mengine ya giza, yeye anakuwazia nini? Mabaya. Na siku zote hata kama ni rafiki yako, hata kama ni nani, huwezi jua kile anachokuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule Mungu anajua kila roho ya mwanadamu hapo. Amen. Anajua kila mawazo ya mwanadamu hapo. Sasa ukija ukiona ya kwamba umefurahisha Mungu, ujue Mungu naye anakutenga na wale wabaya. Maana hautalaniwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asikie sana.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si umenielewa maana ya sadaka na kumtolea Mungu madhabahuni? Ama kuna mtu hajanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua
Mimi huwa nafunza watu ujue maana ya kutolea ni nini na ujue kile unafanya ni nini. Juzi nikakuhubiria hapa nikakwambia madhabahu ya Mungu yanafanya nini? Yananena. Sasa yakinena, ngoja nikuonyeshe hicho kifungu iko katika kitabu cha Ufunuo. Amen. Tulisoma hapa. 16:7.
Amen. Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia 7. Nasema, nikaisikia hiyo madhabahu ikisema,
Inasemaje? Nikisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu.
naam, Bwana Mungu Mwenyezi.
Kwanza madhabahu yenyewe ni ya Mungu Mwenyezi, si ya Pastor John. Mimi sina madhabahu wewe. Unaona mimi na madhabahu kweli? Eh? Mimi sina madhabahu yoyote. Madhabahu ni ya Mungu. Hata siwezi sema madhabahu yangu. Amen. Madhabahu ni ya Mungu. Tena Mwenyezi. Tena inaongea. Na hiyo ndio huwa inabariki watu ama iangushe watu. Endelea.
Amen. Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Ndio. Kabisa.
Amen. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Endelea.
Amen. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo.
Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati madhabahu inanena, amen,
Nakwambia kuna watu watakuinukia wakwambia wewe ni mchawi.
Amen.
mpaka wakutukane na wakuite majina mabaya. Kumbe ni ile madhabahu inanena, wanalolifanya linawaangukia wenyewe. Nakwambia,
Unajua litamchoma mchawi mpaka washangae. Kuna mtu hapa alikuja akaniletea ushuhuda, anasema vile ulikuwa unachoma, kuna mama alichomeka mpaka akakosa kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhabahu ikinena, mtoto wangu, eh? Madhabahu inene, ikose kuangusha watu wako, ikose kuangusha madhabahu za giza, itakuwa imenena kweli? Si madhabahu ikinena lazima kutokezee jambo mpaka useme ni kweli, ni kile kitu nilikifanya.
si ukakione na wewe ndio upate nguvu za kufanya kwa hiyo madhabahu. Si ukaone watu wakianguka upate imani zaidi. Haleluya! Yakatendeke, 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 yakatendeke. Amen.
Kutukana wewe, wametukana Mungu, watakipata kwa Mungu, watakipata tu.
Watakipata. Mungu hatukanwi, Mungu adhihaikiwe. Wewe ng'ang'ana na maombi, fanya yale Mungu anakwambia, alafu ngojea matokeo, ngojea matokeo. Wacha waendelee kukutusi, wacha waendelee kukusengenya, wacha waendelee kukuchunguza, wataungua, wataungua. Maana Mungu anayemwabudu ni Mungu wa haki, ni Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu anayenena kwa madhabahu yake, yakanene mpaka kwa watoto wako.
Aliye ndani atawaroga wabaki vile vile, wakati mwenyewe una bidii ya kuja madhabahuni. Ai, nakwambia mwanangu, anayengojea hadi ndoa yako iishe, hadi kazi yako iishe, hadi huduma yako iishe, kwa sababu amekuinulia madhabahu zingine. Hizo hazineni, hizo hazitanena leo, unazinyamazisha leo.
Unazichoma leo, unaziharibu leo, kila kitu leo, tena hata si leo, right now, sahi.
Unajua Mungu akisema kitu kinatendeka saa ile ile. Alisema kuwe nuru, kukawa nuru saa hiyo hiyo. Na iwe.
Sadaka inakupatia kibali cha kufika madhabahu. Sadaka inakupatia kibali cha katika kila mahali unapoenda. Lakini dhabihu ya kumfurahisha Mungu, nakwambia wewe, yaani unapata nguvu hata ukienda mahali unajua hapa sauti ya Mungu itaonekana. Hapa unajua kabisa sitanena, wacha Mungu anene. Wacha Mungu anene. Wanadamu. Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wakati ukiokoka hauishi kwa nguvu zako tena, kwa nguvu za Roho. Sasa ule mwili wa kibinadamu uko nao kama vile Yesu alivyokuwa nao, lakini ndani yako unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Sasa hauendi kama vile wale wengine wanaenda.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukiokoka umebadilishwa, umeambiwa umekuwa kizazi kipya. Sasa jiulize, imekuwaje kizazi kipya? Hauishi kwa nguvu zako tena, kuna Roho wa Mungu ndani yako. Sasa wewe ni mwanadamu malaika. Kwa sababu gani? Kwa nini ukisema kitu kinatendeka? Wewe usipokee hiyo neema baba. Pokea hiyo neema.
Wanaopigana na wewe ukawaangushe tu. Nimesema narejelea, hawatakuweza. Hawatakuweza. Usipokee hiyo. Hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Mungu atakunenea.
Anasema ati wote waongozao na Roho ni watoto wa. Kwa hivyo kuna watu wengine waongozwi na Roho. Kwa hivyo wanadamu watatoka. Hauwezi kunielewa wewe. Kuna mtu ambaye ni anaufunua kiroho anajua huyu pastor anamaanisha nini. Kitabu cha Yohana kinasema ati mimi nikiwa ndani yenu. Sasa Yesu akiwa ndani yetu, unaona Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani? Na anakaa ndani yako. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya mara ya kwanza, sasa hivi ukimpokea Yesu hauvifanyi tena. Roho wa Mungu anakukataza. Yaani wewe unaishi umebadilishwa mavazi si yale tena. Kuongea sio kule tena. Kufikiria sio kule tena. Mpaka unashangaza wanadamu. Unashangaza raia. Maana wewe ni mteuliwa. Umeteuliwa. Yaani Roho wa Mungu anakuja anakuvaa tu, anakutumia. Unaweza ona mtoto wa mwenzako analia. Kwa jina la Yesu. Pona. Amen. Hata yule alikuwa umemwombea mtoto wake anashangaa. Kwa nini nimeomba hapo? Valiwa mwilini. Valiwa, badilishwa mavazi, badilishwa. Hizi shida kwa nyumba yangu zitoke. Hizi kesi ziishe. Mungu nipe amani. Nipe afya. Na inatendeka.
Amen.
Tofauti ya kufurahisha Mungu. Hakuna ai. Wewe. Hata mzazi ukimfurahisha anakubariki. Hata mzazi. Yaani ukimfurahisha tu, angalia umnunulie tu mama dera nzuri na viatu vizuri. Atakwambia mwanangu, asante, kile utakapokwenda ukabarikiwe.
We tenda hayo kwa Mungu, naye anakuambia kile utakapokwenda utakuwa mshindi, utabarikiwa uingiapo utokapo.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni vizuri uelewe kile ninachoongea. Upokee roho ya kupendwa na Mungu. Upokee roho ya kufurahishwa na huyu Mungu kwa sababu umemfurahisha. Alafu akutumanie malaika, akutumanie nguvu, akutumanie ulinzi,
akupe afya, akupe amani,
akupe ulinzi na akupatie ushindi. Pake watu unaoishi karibu nao wanung'unike. Hata kama ni ndugu zako wakanung'unike. Kwani huyu ukoje?
Mpaka uitwe devil worshiper, watukane jina la Mungu ndani yako, na wewe si devil worshiper, ni kwa sababu Mungu anaishi ndani yako.
Wewe si mchawi kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Wacha wabadilishe majina ya kumkufuru Mungu, lakini kwa roho yako unajua haukufuru Mungu. Wewe umesimama kidete na Yesu wako na unapiganiwa na Mungu katika maisha yako.
Wakati mtu anakudhihaki wewe, mtoto wangu, hakudhihaki wewe. Hata Samueli aliambiwa hao hawajakukataa wewe,
Wamenikataa mimi. Hawajakusengenya wewe, wamenisengenya mimi. Hawajanikutukana wewe, wamekutukana, amenitukana mimi,
kwa sababu umesimama Na alisemaje Yesu?
na mimi.
Kudhihirisha hilo neno, utatengwa kwa ajili, utasemwa kwa ajili, mutauawa kwa ajili, mutachinjwa kwa ajili, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Wewe alafu unasema sitaki kutajwa, na yale unajiunganisha mpaka unamfurahisha Mungu. Yaani wewe umfurahishe Mungu ukose kutajwa na wanadamu. Kama unaweza kutajwa na wanadamu usimfurahishe Mungu, wewe kaa kama wao. Haleluya. Ukiona una roho ngumu hata kumtolea Mungu, yaani shetani anakwambia sitaki kufurahisha Mungu. Kwani ni wapi ambapo shetani anafurahi wakati unamfurahisha Mungu? Hebu niambie mahali ambapo shetani anafurahi. Hata ukifunga unapigwa vita kwa mfungo. Unakuta jirani amekukasirikia, anamwaga maji hapo kwa mlango wako. Hata mkaza mwanao kama mlikuwa mnapatana na sasa hivi umefunga, mkaza mwanao anakuja na nuksi mpaka unashangaa anataka kunifungulia mlango yako. Mtoto wako mwenyewe naye anakuja na karoho kingine mpaka mna kwani Yesu alipoenda milimani unafikiri hakujaribiwa? Kwa sababu alikuwa anamfurahisha nani? Roho. Wakati unapofunga unamfurahisha Mungu. Wakati unapotoa unamfurahisha nani? Mungu. Hamunielewi? Ndio maana hata makofi yenu hayana nguvu. Kwani kilichofanya hata kuna mahali Mungu ameninenea. Wacha kwanza nipaone, alafu ndo nikwambie. Amenigusia tu saa hii. Mambo ya Nyakati 20 kuanzia 3 hadi 9. Amen. Hebu sikiza.
Mambo ya Nyakati wa kwanza wa pili.
Wa pili. Ya. Sikiza. Ujue ukifunga huwa ni nani unamfurahisha, ama unapotoka kwa Bwana ni nani unamfurahisha. Sikiza.
Amen. Mambo ya Nyakati wa pili.
Niliwaambia katika kufunga, usifunge kwa sababu ya mambo mengi. Mfungo ni wa kuitisha nguvu kutoka kwa Mungu, ile ambalo lilikuwa haliwezekani likawezekana. Usifunge kwa sababu unahitaji skati ama unahitaji dera, utajitesa.
Amen. Mambo ya Nyakati wa pili 20 kuanzia 3 inasema, Yehoshafati akaogopa, akuelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akaanza uoga kwanza, elekeza uso wake asimtafute Bwana. Endelea.
Amen. Akatangaza mbiu ya watu wote.
Akatangaza mbiu ya watu wote, yani mfungo. Endelea, endelea.
Kufunga katika Yuda yote.
Kufunga katika Yuda yote, kwa mfano kama Yerusalemu.
Amen. Yuda wakakusanyika pamoja.
Nasi tukakusanyika pamoja. Mara ya kwanza alikuwa na roho ya uoga, ukumbuke imeanza hivyo. Endelea.
Amen. Yuda wakakusanyika pamoja.
Endelea.
Ili wamtafute Bwana.
Ili wamtafute Mungu sasa.
Amen. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Endelea.
Amen. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda.
Akasimama kati ya kusanyiko la Yuda wana wa Israeli wote.
Amen. Na Yerusalemu.
Na Yerusalemu ambayo tuko hapa ndani, lakini Yerusalemu ya hapo.
Amen. Nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana, Yerusalemu hapo ndani. Ambao uko nyumbani mwa Bwana.
Bwana. Endelea.
Amen. Mbele ya ua mpya.
Mbele ya madhabahu mpya.
Amen.
Endelea.
Amen. Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni?
Ndio.
Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
Endelea tu mwanangu, wanasikia.
Amen. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
Endelea. Endelea.
Amen. Si wewe Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wako Ibrahimu rafiki yako hata milele?
Endelea. Endelea.
Amen. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako.
Sikiza, ameanza kusema yakitujia mabaya.
Mabaya.
Enda wewe ni upanga, vita yake. Tauni ni magonjwa. Amen.
Amen.
Au njaa. Mimi nitasimama wapi?
Mbele ya Bwana.
Madhabahuni mwa. Endelea, kuna mahali utafika utanielewa. Endelea.
Amen. Yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia wewe katika shida yetu.
Ndio. Na kukulilia wewe katika madhabahu ya katika shida zetu.
Amen. Nawe utasikia na kuokoa.
Nawe utasikia na kutuokoa. Endelea.
Amen. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu.
Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu.
Amen.
Endelea.
Tazama jinsi wanavyotulipa, wakija kutupa kutoka milki yako uliyoturithisha.
Endelea.
Amen. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu?
Ewe.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii.
Sikiza. Yaani statement ya swa inasema kuna watu walitukataza sisi tusiingie katika ile nchi ambayo Baba ulikuwa umetuahidia. Na sisi tumekuwa na wao nikawasaidia, tukawasaidia. Lakini saizi wametugeukia kinyume chetu. Na sisi hatuna nguvu. Sisi tumekuachia wewe. Hawa watu walikuwa wanalilia wapi? Hawa watu maombi alikuwa anayombea wapi? Katika nyumba ya Mungu ili wapiganiwa. Kwa sababu wameona wale wenzao ni wengi. Sasa hii inatupatia nguvu gani? Baada ya kwamba hao ametangaza mfungo na wanamulilia Mungu. Wamesema wao shida zao hata tukiwa na njaa tutalilia hapo. Tukiwa tunapitia shida yoyote tutalilia hapo. Ikiwa kuna upanga ni hapo hapo, sisi hatutaondoka. Maana sisi tunakutegemea wewe. Na hawa wana miungu yao na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hii familia ama hiyo yenu, kuna mambo mengi yamekuinukia, vitu vingi tu. Haleluya.
Amen.
Maadui wamekuwa wengi, si kwa kina bwana, si kwa kina bibi, si pale mahali umezaliwa, kila mahali, hata mahali unapofanya kazi wamekuwa wengi. Na wanapigana na nani? Na wewe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie kule mahali atamalizia.
Amen. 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 Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu?
Ndio.
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje.
Wacha tusikie mpaka majibu ya Mungu. Endelea hapo hapo.
Amen. Lakini macho yetu yatazama kwako. Amen. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo zao na wake zao na watoto wao.
Ndio. Mpaka watoto wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo wanategemea Mungu tu kwamba atende jambo. Endelea.
Amen. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana
Ndio. Hapo hapo. Endelea.
Akajiliwa na Roho Akaambiwa nini?
ya Bwana. Amen. Akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko.
Hapo hapo katika kusanyiko, endelea.
Akasema, sikieni Yuda wote,
Sikieni nyinyi watu wote,
nanyi mkao Yerusalemu,
nanyi mkao hapa Yerusalemu,
na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, Msiogope,
na wewe John, wewe anatuambia nini? Tusiogope, alafu wala msifadhaike, kwa sababu ya wale watu wengi ambao wanawapangia kinyume chenu.
wala msifadhaike, kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Amen. Kwani vita si yenu,
Kwa sababu hizi vita si vyako,
bali ni ya Mungu.
Pigia Yesu makofi sana. Haleluya, haleluya. Hata hapo kwako kwa nyumba kutokezee nabii wa kiroho akwambie usibabaike na haya, usibabaike na hii kesi, usibabaike na hii ndoa, usibabaike na hiyo hapo. Ninakwambia vita si vyako. Hata waongee huko nje, hata wakuzungukia, watu waungane, watu waungane, watu waungane. Vita sio vyako.
Mwambie mwenzako vita si vyako. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi, leo nimejua. Hebu ongea kwa sauti, kwani umupendi mwenzako? Simupatie unabii. Mwambie vita si vyako.
Hata mimi nilikuwa na wasiwasi kwa yale niliyokuwa nayaona, lakini Mungu wangu ameninenea, vita sio vyangu. Nisiwaogope wale wengi, nisiwaogope wale wengi. Usiwaogope, usiwaogope, ogope.
Yehoshafati alikuwa ameanza kuongea na uoga. Mwanangu, usiwaogope,
Usiwaogope hata wakikuongea, usiwaogope, hawatakuweza, hawatakuweza. Hata ile boma la kwenu hawaliwezi tena.
Hata wewe usiwaogope,
Usiwaogope, usiwaogope, usiwaogope. Hata ile boma la kwenu nakwambia hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena.
I'm telling you, usiwaogope mwanangu, usiwe muoga, wacha wawe wengi. Kwanza wakianguka wakiwa wengi ni furaha, hata kwa watu kuna ushuhuda.
Hata wewe usiwaogope, hata wewe usiwaogope. Unabii ukufikia na yakatendeke hayo, usiwaogope, usiwaogope, wataanguka, wataanguka. Anguka.
Yesu mwanangu, hata usiogope.
Hiyo roho wa Mungu au vile vilivyokunenea akuingie, ubadilishe pale nyumbani, hata wakiendelea kuongea nakwambia utawamaliza wote. Usiwaogope, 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 usiwaogope. Mungu yuko pamoja na wewe, atakutia nguvu, utawashinda.
Usiwaogope,
Usiwaogope hata wakuzunguka, waongoe watoto wako, waongee mabaya, ninakwambia wajianue wote. Nakwambia mama, usiwaogope, lazima nyota itaangaza, lazima Mungu atakupigania. Usiwaogope, unapokea ushindi, unapokea ushindi wako katika jina la Yesu.
Usiogope mwanangu, usiogope.
Nimekwambia usiogope, hiyo roho ya uoga toa, hiyo roho ya uoga toa. Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe. Unaongozwa na Roho, unaongozwa na Roho, utawashinda, hawatakuweza, hata waungane, hawatakuweza, hata wakupiga vita, hata waungane, waeke kikao, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Katika jina la Yesu. Mwanangu, hawatakuweza.
Hata kama waliungana kukuroga, hata kama waliungana kukusema, hata kama waliungana kukuweka kwa matunguru, hapo leo unatolewa, hawatolewa, unatolewa, maana hawatakuweza. Nguvu za Mungu zitakuingia na kila kitu ambacho Vita vya shetani kitaondolewa, na wanaokufuatilia maisha yako wataangamia. Wawe ni wengi wataangamia, wawe ni wengi hawatakuweza, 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 hawatakuweza kwa mwili wako, kwa maisha yako, leo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, hawatakuweza mtoto wangu, hawatakuweza mtoto wangu, hawatakuweza mtoto wangu. Vita ni vingi, vita sio vyako. Wameinukia watoto wako, wameinukia mume wako, wamekuinukia na wewe. Nimekwambia mwanangu, hawatakuweza. Unapokea nguvu, hawatakuweza. Unapokea upako, hawatakuweza. Unapokea nguvu, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Wanakuinukia hawatakuweza, wanakupiga vita hawatakuweza. Leo, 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 unawashinda, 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 unawashinda. Hawatakuweza, wapende wasipende. Neno la Mungu likisema limesema, na likitoka limetoka. Ni matokeo tunataka kuyaona. Linasema watakuweza. Wamekujia na vikao, wamekukalia na vikao, hizo vikao vyao, hayo maneno yao, hiyo madhabahu yao, inakwambia mwanangu, hawatawezana na maisha yako, hawatawezana. Vita sio vyako. Wanadhani wanapigana na wewe, kumbe wanapigana na Mungu. Wanadhani wanasengenya wewe, kumbe wanasengenya Mungu. Hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Hawatakuweza. I'm telling you, kama laini zako na zangu zinaendana, ikiwa laini zako zinaendana na hiyo roho, akasema usifaidike. Kuna mambo ulikuwa ukiyafikiria, unaona hutatoboa kulingana na vile unaona. Mama, hawatakuweza na watoto wako, hawatakuweza. Njama iliyofanywa kwa siri, yuko Mungu anakupigania. Mambo yaliyotengenezwa kwa siri, yuko Mungu anakupigania. Yuko Mungu anakupigania. Vita sio vyako, vita vya watoto wako, vita vya maisha yako sio vyako, vita vya familia yako sio vyako. Hata kama ni wengi wameungana, Roho wa Bwana, Mungu, Yesu anaingilia kati, anaingilia kati, anaingilia kati, anawatoanisha, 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 anawatoanisha. Hata kama waliungana kinyume chako, familia yako, watoto wako, umekuwa ukiwaza, umekuwa ukihangaika, umekuwa ukijiuliza. Hata Yehoshafati alifika wakati akaogopa, lakini mtu wa Mungu aliyeshukiwa na Roho akaambiwa msiogope, akaambiwa usiogope, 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 usiogope. Watu wa Yerusalemu, usiogope, vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Anakupigania sasa, anakupigania sasa, anakutetea sasa, anakupigania sasa. Hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Nani aliyepigana na mtu wa Mungu akashinda? Sijawahi ona. Hata waliopigana na Waisraeli hawakushinda, na sio hati hapo kitambo, hata sasa, hata sahii, hata wakukaanguka vita mahali, hata Wapalestina wakijaribu kupigana na Waisraeli tena bado wanawashinda. Na mimi ninakwambia, I'm telling you, wewe utashinda, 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 utashinda. Waliokwendea kinyume, waliokwendea kinyume, waliokwendea kinyume, walioendea maisha yako, walioendea boma lenu, waliokwendea kinyume, walioungana ili wasambaratishe maisha yako, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena.